Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Mchezo mkubwa wa kumtafuta mshindi wa tatu wa kombe la ngao ya jamii kwa mwaka 2024 ambao kwa sasa unaendelea katika uwanja wa Benjamin Mkapa ni mtanange ambao umekutanisha klabu ya soka ya Simba dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Coastal Union Tanga. Kwa kukumbukwe, klabu ya soka ya Simba wao waliondoshwa katika hatua ya nusu fainali dhidi ya Yanga Sports Club kwa kufungwa bao 1-0, lakini Simba wanacheza na klabu ya soka ya Coastal Union Tanga ambayo ilifungwa mabao 5-2 dhidi ya Azam ambao kwa upande mwingine wa mapema watakwenda kucheza fainali yao majira ya saa 1 usiku. Sasa kwa upande wa kikosi cha kwanza ambacho kocha Fadlu Davids ameweza kuanza nacho ni kikosi cha maangamizi kweli kweli, kwa sababu ukiangalia ameanza full mkoko akiamini kikosi chake kitakwenda kutoa dozi nene kwa wanamangushi Coastal Union na Tanga. Kabla kwenda kulifahamu jeshi la kwanza ambalo kwa sasa lipo dimbani, kama ni mshabiki wa Simba unaamini Simba siku ya leo watakwenda kumfunga Coastal, basi like video yetu alafu tuende kwenye comment section katuambie unaitakia klabu ya soka ya Simba ushindi wa goli ngapi mbele ya Coastal Union na Tanga ili waweze kumaliza nafasi ya tatu ngao ya jamii. Sasa fahamu kwa upande wa kikosi cha kwanza ambacho Simba wameweza kuanza nacho, golini ameanza Musa Kamara, eneo la fullback namba 2 Kelvin Kijili, namba 3 Mohamed Hussein ambaye ndiye team captain, namba 4 ni Abdulrazak Hamza, namba 5 ni Che Malone Fondoh. Fahamu eneo la kiungo namba 6 ameanza Agustine Okejepha, winga namba 7 ni Saleh Karabaka, kiungo namba 8 ni Debora Fernandes Mavambo. Eneo la namba 9 ameanza Steve Mukwala, namba 10 ni Jean Charles Ahoua, 11 ni Joshua Mutale SGR. Kwa upande wa wachezaji wa akiba kuna golikipa Ali Salim Katoro, Shomari Kapombe, Valentini Nouma, Hussein Kazi, Fabrice Luamba Ngoma, Mzamiru Yasin Selemba na hatimaye Yusufu Kagoma ameweza kuruhusiwa kuitumikia klabu ya soka Simba. Kwa hiyo tunamuona Yusufu Kagoma yupo benchi. Valentin Mashaka naye pia tunamuona yupo katika benchi mara baada ya kuruhusiwa kuitumikia klabu ya soka ya Simba na TFF. Lakini Edwin Balua na Kibu Dennis Prosper hao ndio wachezaji ambao wapo nje katika benchi la ufundi la klabu ya soka ya Simba. Bwana, tuambie kwa kikosi hiki ambacho Simba wako nacho dimbani, kwa upande wako unaiona Simba ikiibuka na ushindi wa goli ngapi dhidi ya Coastal Union kutokea Mkwakwani Tanga?